Naam, habari za saizi. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku hii ya leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuzungumza machache hususan kuhusu rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais ambaye kiukweli anatufurahisha sana Watanzania na tunampenda, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema rais wetu, aweze kutuhudumia vyema, kutimiza ndoto ambazo yeye binafsi alitarajia kwa Watanzania. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunipa afya njema mimi pamoja na wewe unanitizama. Mwenyezi Mungu atupe akili timamu, ufahamu mkubwa juu ya maendeleo makubwa yanayofanyika na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tukiwa na ufahamu mdogo tutakuwa ni watu wenye kumlaumu rais wetu na watu tusiokuwa na shukrani. Ukijiona una shukrani, ya maana ufahamu wako bado ni mdogo. Ili uwe na ufahamu mkubwa ni lazima ushukuru kwa kile kidogo unachokipata. Hata kama umepata theluthi, ni lazima ushukuru ile theluthi uliyoipata, kwa sababu kuna wenzako mataifa mengine wamemkosa rais kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna baadhi ya mataifa hakuna haki nyingi, baadhi ya mataifa siwezi kuyathibitisha ni mataifa gani, kwa sababu sisi ni walimu wa diplomasia, hatuwezi kuyazungumza, tunajaribu kutolea mfano. Kwa hiyo tumempata kiongozi shupavu, kiongozi mwenye uelewa, kiongozi anayejua nini wananchi wake wanachokitaka. Ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja hapa kidogo, nitayazungumza machache sana siku ya leo, lakini nitagusia mambo ya upinzani kidogo, lazima niwagusie wa ndugu zetu, kwa sababu niliwaahidi kipindi kinachokuja tujaribu kuangalia huko. Kwanza nitumie fursa hii kwanza kumpongeza rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna jambo kidogo nimeliona juzi kati, kuna sehemu limenifurahisha. Wanasheria wale wanaitwa wanasheria wa mama waliokuwa kila wilaya kwa ajili ya kuweza kutatua migogoro ya watu inayowasumbua. Ili jambo kwanza nitumie fursa hii kulipongeza. Nalipongeza kwa sababu katika sehemu ambayo wananchi wengi walikuwa wanateseka sana ni swala zima la haki zao. Unaona, haki zao. Wananchi walikuwa wanapoteza haki zao sana. Kwa nini walikuwa wanapoteza haki zao? Walikuwa wanapoteza haki zao kwa sababu zifuatazo. Wengine hawana uwezo wa kuweza kumlipa mwanasheria kwenda kusimama mahakamani. Walikuwa hawana uwezo huo. Hali dhoofu. Lakini Rais Samia akaona hapana. Kwa nini mwananchi apoteze haki yake eti kwa sababu hana uwezo wa kumsimamisha mwanasheria? Kwa nini apoteze haki yake kwa sababu hana uwezo wa kwenda kuhudumia kesi mahakamani? Akaona ashushe wanasheria kwenye ngazi ya wilaya, wananchi wanakwenda katika ngazi ya wilaya, wanakwenda wanapata ufumbuzi. Hata kama kesi ilikuwa imeshaenda, muda mwingine wanakata rufaa kuhakikisha hii kesi iliendaje. Hilo mimi nitumie fursa hii kwanza niwaambie wananchi wenzangu, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru rais wetu, kwa sababu wa kwanza kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu tu. Hii kataa kubali, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukitoka hapo tumshukuru kwa kumpa fikra na ufahamu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha jambo kama hili. Nikiwa nazungumza haya kwa sababu nimekuwa shuhuda. Kuna kesi moja niliiona juzi kati, nimeona yule mwananchi tayari alikuwa ameshakata tamaa. Baada ya kuja taasisi hii ama baada ya kuja jambo hili ambalo rais kalileta katika kila wilaya, niliona yule mwananchi akifurahi akizungumza maneno ambayo hata wewe leo ukiyasikia kiukweli kwamba alijisikia faraja sana. Yule mwananchi alizungumza uhalisia, kwa sababu binafsi mwanzo alikuwa anahisi kabisa anakosa haki yake, kwa sababu ya kwanza alikuwa hana mwanasheria, sababu ya kwanza alikuwa hajui wapi atatokea. Kwa hiyo tumpongeze rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya. Unajua, mtatuita machawa, lakini tunazungumza mambo yanayofanyika. Tunazungumza ukweli unaofanyika. Kama mtu anazungumza ukweli unaofanyika, unaanza kumlaumu. Niko tayari mnilaumu, yani nilaumu, yani mnilaumu tu, lakini ukweli nitaendelea kumtetea rais wangu, na sio mimi tu, Watanzania wengi. Mimi Chadema hao hawanishughulishi kwa sababu Chadema ni mitandaoni tu. Chadema huko mitandaoni, huko nje hakuna cha Chadema, hakuna cha nani. Mimi niwaambie tu ukweli. Na katika mwaka ambao rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atapita kwa kishindo ni mwaka huu, mpaka baadhi ya wananchi wanasema mama asifanye kampeni, akae asubuhi mapema kashapita, kwa sababu ni kanuni za nchi, ni sheria za nchi, ni lazima atafanya kampeni. Lakini kiuhalisia rais wetu anafanya kazi kubwa, na mimi niseme kwamba Mama Samia mitano tena. Ndugu zanguni, nimejaribu kuzungumza miradi ya kimkakati, nikajaribu kuzungumza vitu vingi sana.
Alivyovifanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuta miradi hii bado haijachangamka, akaamua kuichangamsha, ikachangamka, ikakaa. Ameenda spidi, ilikuwa ni 4G, sasa hivi amekwenda kwa spidi ya 5G. Na 2025 Mungu amweke, ampe afya njema na atuweke sisi sote. 2025, baada ya kuvuka 2025, Daktari Samia atakwenda kwa spidi ya 6G. Kwa nini nazungumza atakwenda kwa spidi ya 6G? Kwa sababu kuna baadhi ya miradi midogo midogo ndio inamalizia. Mfano kama sasa hivi tukija katika uhalisia, bwawa la Mwalimu Nyerere tayari. Tukiangalia daraja ya Kigongo Busisi tayari. Tukiangalia mradi wa mwendokasi barabara hizi tayari. Tukiangalia SGR mambo Dodoma tayari imesha isha, na mchakato wa kuendelea sehemu nyingine unaendelea. Mashule, hospitali, yani katika vitu muhimu, ukitaka kumnyima mwananchi haki ni kumnyima elimu. Lakini Rais Samia ameifungua nchi kwenye upande wa elimu. Ukitaka kumnyima mwananchi haki, mnyime afya, kwa sababu hato survive. Baada ya siku kadhaa mambo atamshinda huyo. Unaona? Lakini ukimtengenezea mazingira uhakika ya afya, basi huyu mtu hana taabu. Tunaona leo rais wetu ni namna gani alivyowekeza katika upande wa afya. Amewekeza katika upande wa elimu. Ndio maana Chadema leo hawana hoja. Napozungumza hawana hoja. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia siasa nyingi za upinzani, watu hawaendi kwenye miundombinu, hawaendi katika mazingira yoyote, wanazungumzia tu maisha ya kiongozi na familia yake. Ina maana wamekosa hoja, kwa sababu Chadema wenyewe wakikaa wakiangalia sekta ya elimu, kila kitu kiko vizuri. Wakiangalia sekta ya afya, kila kitu kiko vizuri. Tukiangalia kwenye miundombinu huko, mambo ya barabara na kadhalika, kila kitu kiko vizuri. Ushanifahamu? Na serikali iko kazini. Napozungumza serikali ya awamu ya Daktari Samia ya awamu ya sita iko kazini, iko kazini kisawasawa. Naposema iko kazini kisawasawa, ipo kazini kweli kisawasawa kweli. Ndio maana Chadema leo hawana hoja. Waulizi wanakimbilia tume huru ya uchaguzi. No reforms, no election. Huku wameshakosa hoja, washaona huku kote kushatekelezwa. Sasa wanakimbilia kwenye no reform, no election. Sasa reform wanazotaka wao zitafanyika, lakini kwa muda ambao utakaohitajika. Kwanza tuhakikishe huku tunaweka mazingira sawa, tunaitengeneza nchi yetu inakaa katika usawa. Ndio maana huku hawapigi kelele, si kuna nini kuna nini. Walianza kwa dhihaki bodaboda, waliwadhihaki sana bodaboda. Ah, bodaboda sio kazi rasmi. Kazi rasmi ni ipi? Kama mtu ana uwezo wa kumpakia abiria akapata 200 yake, ndo riski yake. Zamani baba yake Lema, familia ya Lema, familia ya Heche walikuwa ni wakulima, wanashika jembe wanalima. Ndio huyo Heche anapata nguvu za kuzungumza na Lema anapata nguvu za kuzungumza. Ina maana kipindi hicho kingekuwa na uwezekano, kungekuwa na bodaboda hizi zao, wangekuwa wanalima na huko bodaboda ili kutengeneza maisha ya huyo Heche, kutengeneza maisha ya Lema na huyo Lissu. Ushanifahamu? Kwa hivi vitu mnapovizungumza jaribuni kukaa kidogo, ila kwa kuwa ni upinzani wanajaribu kuzungumza tu ile mradi wazungumze wazungumze. Nilipata clip moja siku chache zilizopita, niliiona katika chombo kimoja cha mtandao ikimuonyesha jamaa amevaa nguo za CCM akiwa anamuomba rais ili aweze kumtoa Tundu Lissu. Kwanza ieleweke, aliyemkamata Tundu Lissu sio rais. Watu hebu eleweni hichi kitu. Acheni kumpaka matope kiongozi wa nchi. Acheni kumsingizia vitu visivyokuwa na maana kiongozi wa nchi. Aliyemkamata Tundu Lissu ni jeshi la polisi, wala sio rais, ni mamlaka nyingine kabisa. Kwa nini anaomba rais aingilie? Tuache jeshi la polisi ifanye jukumu lake. Nimemsikiliza vizuri kwa makini yule kijana, lakini mimi nikaona huyu ni kijana wa chama cha Chadema, amevaa tu. Kwani nikuulizeni swali, mimi siwezi kuvaa nguo za Chama cha Mapinduzi au nisiwezi kuvaa nguo za Chadema au za ACT nikasema mimi ni mwanachama wa chama fulani? Nimemsikiliza yule kijana kwa makini. Tuelewe jamani, aliyemkamata Tundu Lissu sio rais. Rais hakunyanyuka wala ofisi yake haikunyanyuka kwenda kumkamata Tundu Lissu, wala haikunyanyuka ofisi ya waziri, labda waziri mkuu kwenda kumkamata Tundu Lissu, wala haikunyanyuka ofisi ya makamu wa rais kwenda kumkamata Tundu Lissu. Lissu amekamatwa kwa sababu za hoja.
ambazo alizozungumza. Jeshi la polisi jukumu lake kubwa ni kulinda mali za kuwalinda raia na mali zao. Kwa hiyo wameona kwamba kwa kauli hizi ni kauli za kichochezi, jeshi la polisi limefanya jukumu. Leo wewe unapokaa unamuomba wewe, Mheshimiwa Rais, tunaomba Tundu Lissu umsamehe. Tusimtaje rais kwenye mambo mengine jamani, tutaje rais kwenye mambo makubwa aliyofanya ya nchi. Ukikosea, chombo husika chenye dhamana ndicho kitakachochukua jukumu, ndicho kitakachochukua jukumu. Tusitaje majina ya viongozi wetu pasipo na sababu. Kwani alishindwa kumtaja IGP? Alishindwa kumtaja Kamanda Muliro? Angemtaja Kamanda Muliro, Kamanda Muliro, hey, Tundu Lissu kakamatwa, kimepanda kimeshuka, angeyazungumza hayo. Sio, umenifahamu? Lakini cha ajabu unamtaja, unamwatachi kiongozi mkubwa kwenye jambo hilo la Tundu Lissu. Hataki kuatachiwa rais, rais hahusiki. Rais yuko busy kuwahudumia Watanzania. Kila chombo kina kazi yake. Ukikamatwa na rushwa, TAKUKURU atafanya kazi yao. Kama wewe ni mtu, kama nia aliyoitia Tundu Lissu sio ya uasi, litaanza jeshi la polisi kufanya kazi, lazima lifanye kazi yake. Kauli huwa haidharauliwi, labda niwaambie ukweli. Kauli ya mtu ina maana, inabidi aulizwe, achunguzwe. Kwa nini alizungumza hivi? Alikuwa na hoja gani? Mwenendo wake ukoje? Hii kazi ni ya jeshi la polisi, yaacheni jeshi la polisi lifanye kazi. Tusimuingize kiongozi wetu wa nchi, yuko bize kuwahudumia Watanzania, yuko bize kuwahudumia Watanzania. Tusitafute huruma kwa ajili ya kutaja majina ya rais. Rais ni kiongozi mkubwa sana, Watanzania wengi ndiye tunamuangalia kwenye taifa letu. Wewe kijana ulikosa hoja. Kama ungekuwa na hoja ya msingi, ungejaribu kwanza kuyazungumza maneno aliyoyazungumza Lissu, ukayachambua, ukamuita, kama umeshindwa kuyatafsiri, ukamuita mtaalamu wa sheria. Hebu bwana, tutafsirie maneno haya. Tukitaka kumzungumzia Tundu Lissu leo tunamzungumzia katika njia gani? Unajua kuna watu wengine wanatafuta kiki. Yule kijana mimi 200% naona ni kijana wa Chadema. Mimi naona ni kijana wa Chadema. Kama ni wa CCM, hala. Mtu wa kumkimbilia kumuomba, angemuomba IGP. Kwani IGP kakaa pale kwa niaba gani? Kama kashindwa kumuomba Muliro, kamanda wa kanda maalum, angemuomba IGP. IGP kuna 1 2 3 4 5. Akashusha hoja zake, mambo yakaenda. Vijana tusitumike, jamani, tusitumike. Nawaambieni ukweli. Vijana wenzangu, tuliangalia taifa letu, tuacheni kutumika. Hii ni dalili mbaya. Leo utatumika, utapewa shilingi 200. Utatumika. Ukishatumika, kesho na kesho kutwa taifa lako linapoteza amani, ile 200 yako inakwenda kukosti taifa lako. Tusitumike vijana. Tundu Lissu mwacheni adhibiwe kwa mujibu wa taratibu za sheria ya nchi. Tusimwangize kiongozi wetu wa nchi kwenye mambo kama hayo, hahusiki. Yeye hahusiki hata kidogo. Taasisi zinafanya kazi yake. Acheni taasisi. Unajua rais ni kiongozi. Ushanifahamu, wa nchi. Kuna watu kawapa majukumu, watu watende majukumu yao, wafanye majukumu yao. Rais hataki kuwaingilia hao, wacha wafanye majukumu yao. Waridhishe, wakishajiridhisha watampelekea IGP majibu. Wakishampelekea IGP wanajua ngazi gani inakwenda, kama ni ngazi ya waziri itaenda ngazi ya waziri, ikitoka ngazi ya waziri itaenda ngazi ya waziri mkuu, waziri mkuu kama ni makamu wa rais itaenda kwa makamu wa rais, afu ripoti itaenda kufika kule. Sasa mama mwenyewe ataangalia, haya hapa nafanyaje? Lakini tuache watu wafanye kazi yao. Kwani Tundu Lissu ana athari gani kwenye taifa hili? Labda niwaulize swali. Huo mdomo hata kombo si nao? Hata we mdomo si unao? Ujasiri wa kuongea, kwani una ujasiri wa kuongea wewe? Si ujasiri wa kuongea unao? Kijana, kama umetumika, mimi nakunasihi, wala sikufokei. Ninakunasihi kama kijana mwenzako, tusiingilie taasisi za kiserikali, tuziache zifanye kazi yake. Tuiache serikali yetu ifanye kazi yake. Huna mamlaka ya kumlazimisha kiongozi wa nchi afanye hicho anachotaka kukifanya. Kama kuna watu walikuagiza, ulipaswa utafakari. Unapopewa jambo, unapaswa litafakari kabla hujalizungumza.
Lina athari gani? Usitafute maadui wasiokuwa na sababu. Usitafute maadui wasiokuwa na sababu. Kwa sababu kuna wengine automatic hawampendi tu Tundu Lissu. Wakikusikia wanasema hivyo, tayari ushaitengeneza maadui. Ushanielewa? Kuna kweli wengine wanampenda Tundu Lissu, watakuona wewe ni mtu wa maana. Usitafute kuonekana shujaa kwa vitu visivyokuwa na maana. Serikali ipo, iko macho, inafanya kazi, tuiache serikali ifanye kazi yake. Hao jamaa unawatetea leo G55 wameshapora mitandao ya kijamii tayari, iko kwao wao. Ofisi nasikia funguo inaenda kunyang'anywa muda wote, ofisi ya Chadema funguo. Tuone hao wanaozunguka kwenye ziara wakija, funguo ya ofisi hawataipata. Sio, mnanielewa au mnanisikia tu? Ndio maana pale wamemweka yule jamaa yule mwenye penda kuvaa nini, yule jamaa mwenye mindevu kama hivi. Sio anaitwa nani? Wamemweka pale ili mradi asikae mbali na ofisi. Lakini wenye Chadema yao wanataka kuinyang'anya funguo. Wenye Chadema tu wenyewe hawamuelewi Tundu Lissu. Wewe umevaa nguo hizo hapo za chama kilichokuwa safi kama ilivyokuwa hizo nguo, unaanza kuyazungumza unayazungumza. Sawa, ni mawazo yako, lakini waangalie kwanza. Unapotaka kutoa ushauri, angalia ninakotoa ushauri huko kuna dosari zipi ambazo zipo. Je, wenyewe kwa wenyewe wanaelewana? Jibu, hawaelewani. Ndugu zangu wa Tanzania, vijana wenzangu, tusitumike na watu vibaya. Tulitumikie taifa letu. Taifa letu ndio faida namba moja. Mimi kuna watu wananiambia Kombo unaongea ongea sana. Watu wananiambia Kombo unaongea ongea sana. Sio nini na nini? Jamani, nisipoongea mimi kumuongelea rais wangu kwa wema anaofanya, mema anayoyafanya, nani mwingine? Kijana lazima niguswe. Kama leo umeguswa, toka, mzungumzie rais wako. Zungumzia taifa lako. Ushanifahamu? Zungumzia rais wako, zungumzia taifa lako. Nani mwingine? Sisi lazima tuzungumze sisi wenyewe. Usitegemee mtu kutoka sehemu nyingine atakuja kuzungumza kwetu kimaslahi. Leo Kombo analipa shilingi ngapi? Analipa shilingi ngapi? Hakuna. Mungu ndo shahidi. Hakuna chochote ninachokipata. Ninachokipata kikubwa zaidi ni thawabu zangu mbele ya Mungu wangu, lakini kitu kingine kikubwa ninachokipata ni yaani kwa sababu zipi? Ninawaombea vyema ndugu zangu wa Tanzania. Nikikuona Mtanzania unacheka, unafurahi, unatafuta riziki, mimi kwangu ni furaha. Ushanifahamu? Mimi kwangu ni furaha. Unapotoka unaenda asubuhi, unarudi, una watoto wako, unacheka nao, taifa lina amani. Hawa jamaa Chadema kazi yao kubwa ni kukujaza chuki wewe na serikali yako. Unajua huo mfumo, kuna kitabu kimoja alijaribu kunihadithia jamaa, si ukiwahi kukipata kile kitabu, jaribu kukitafuta. Mbinu za kutaka kuwaghadhibisha wananchi, kuichukia mamlaka yao ama kuchukia uongozi wao wa sehemu husika. Yule aliandika kijiji. Ile kitabu jamaa jinsi alivyokuwa ananihadithia, jinsi kilivyoandikwa, sikuwahi kusema yote mwanzo mwisho. Ndio mbinu wanaotumia Chadema. Wanahakikisha wanamtofautisha kiongozi wa nchi achukiwe na raia wake. Chama cha kiongozi wa nchi kichukiwe na raia wake. Leo tukiangalia wao wenyewe au Chadema, tukiangalia ndani ya chama chao, uongozi mbona umewashinda? Mbona hali ni mbaya? Wenyewe kwa wenyewe mbona wanahama chama? Jibu, hakuna uongozi bora. Chama cha Mapinduzi tokea wameanza kupishana ndani kwa ndani. Watapishana, lakini hutosikia eti kama kigogo fulani amehama Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya 1 2 3. Na wakihama lazima warudi. Wana Chadema waliohama ndani ya chama cha Chadema, sijawahi kuwaona wakirudi Chadema. Sijawahi kuwaona wakirudi Chadema. Kwa kiufupi leo nilikuwa na haya tu, sitaki nizungumze mengi zaidi, niseme asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna sehemu nimewakwaza, mnisamee, ndo udhaifu wa kibinadamu. Unajua hatuwezi kuwa wakamilifu. Hata kwamba mimi siwezi kuwa mkamilifu na madhaifu yangu mengi sana. Kwa hiyo tuvumiliane tunapopeana hizi elimu. Jamani, mimi sipati hata shilingi kwenye hizi kazi. Kama una swali, una nini, unaweza ukapiga namba ya simu ukauliza swali lolote. Ushanifahamu? Lakini hizi kazi jamani, tunajitolea sisi vijana. Tusipojitolea sisi kwenye taifa letu, nani atakuja kujitolea? Tusipojitolea kumzungumzia mema ya rais wetu, nani atakuja kujitolea? Jamani, tuacheni tulipambanie taifa letu kwa kulisemea juu ya wema unaotendeka. Hawa ndugu zetu, maana nilikuwa naaga hapa. Hawa ndugu zetu Wanajaribu kuchota taarifa za uongo kwenda kupeleka mataifa ya nje, ili mradi tu kuchafua taswira ya taifa. Ni Mtanzania, imagine, ni mtu ambaye ana akili timamu, mwingine na familia yake iko Tanzania, anatoka anakwenda taifa fulani, anaenda kuandika habari za Tanzania ambazo hata ndani ya Tanzania haziandikwi, za kuichafua Tanzania. Lengo ndio nasema hivi, wengine wanakuwa wanaahidiwa sijui kwamba muondoke kwenye taifa sijui, wengine sio wanakuwa wanaahidiwa kitu gani sijui. Jamani, tunafanya hizi siasa. Siasa sio mchezo mchafu. Mimi huwa nakataa. Mchezo mchafu unao wewe mwanasiasa unayewaza kwamba huu ni mchezo kama wewe mwana Chadema. Mimi Chadema nawapiga sana madongo. Nitawapiga sana. Wewe jiulize, mimi sihangaike na ACT. ACT wanajielewa. ACT wakitoa maoni yao, wanatoa maoni yao, shughuli imeisha. Watu hapo wanasema ACT katika chama ambacho kinatoa maoni kidogo kidogo, ambacho nacho kinakwenda vizuri. Kuna kipindi kwa nataka kupigwa shoti na wao walikuwa wanafuata mkumbo wa Chadema. Mimi siye kumzungumza Zitto vibaya wala siye kumzungumzia Nondo vibaya hata siku moja. Kama nilivyokuwa sikizungumzia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaongoza sera njema. Kwa kiufupi, wakijichanganya ACT, mimi nitajibu nao tu. Nitasema nao. Kwa kiufupi mimi niseme tu asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane tena siku nyingine. Asanteni sana.